Ikiwa wimbo inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kusahaulika katika masikio yake. Hata wimbo ambao unaijua sana haiwezi kusahaulika katika masikio yako. Sasa ombi lake limekuwa kama wimbo. Hata ukiangalia Biblia iliyo na tafsiri inakwambia, inakuelezea hapo wimbo. Mtu anayepitia chochote, changamoto yoyote, na akihitaji msaada wa Mungu, hawezi sahau shida aliyo nayo. Hawezi sahau ombi alilo nalo. Na ukiwa namna ile, ukiwa tu hiyo kiwango, ukiwa tu kwa hiyo njia, roho yako inakuwa ya unyenyekevu kila wakati. Roho yako inakuwa kama, yani inakuwa utakatifu fulani. Ukiwa kila saa unapopitia aina ya matatizo yoyote unamdai Mungu, yaani Mungu ndiyo kimbilio lako, unakuwa mtakatifu bila wewe mwenyewe kujua. Ndio unajua Mungu anawapenda sana watakatifu. Na huwezi kuwa mtakatifu kama hujapitia shida. Hauwezi. Huwezi. Hauwezi kuwa mtakatifu kama hujapitia shida. Sasa la kueleza kwa nini Mungu hakukufanya kuwa mtakatifu. Na ndio maana anasema sikuja kwa walio watakatifu. Kwamba ni wazi kwamba alikuja kuwafanya watu wawe watakatifu. Wajua siku zote wanapenda kuambia watu, usijifanye mtakatifu, acha Mungu akufanye mtakatifu. Nasikia Wakristo, tusijifanye watakatifu, wacha Mungu atufanye kuwa watakatifu, kwa sababu yeye ndiye alikuja kufanya mtakatifu. Na kuwa mtakatifu ni kuwa na unyenyekevu na kulijua neno la Mungu na kukataa dhambi na kukimbia dhambi, sio kukataa dhambi na kukaa kwa dhambi. Mtakatifu. Najua kama ningekuwa na waimbaji wanaojua kuimba nyimbo kama hiyo, nikianza kama hivyo, wangekuwa wanachukua juu kwa juu. Pastor akiimba kiroho huwa anagusia tu, anaachia waimbaji wanamuinua. Lakini utakuta mwimbaji pake sasa hajaingia na ni mwimbaji. Ama uko nje. Usijifanye mtakatifu, acha Mungu akufanye mtakatifu.
Amen.
Unaona wale wa kujifanya watakatifu wale mapretender. Alafu kitu kimoja nishawaijua, wanaojifanya watakatifu wanajua kuhukumu watu sana. Alafu aliyefanywa mtakatifu hahukumu mtu hata mmoja, maana anajua mahali alipotoka pia yeye. So ukija ukipata mtu anahukumu watu, ujue si mtakatifu, ni pretender. Yesu alihukumu mtu? Ya? Nataka uniambie mahali Yesu alihukumu mtu. Alafu utakuta mtu anakuambia anaenda na njia za Yesu, lakini kazi yake ni ya kuhukumu watu, kwa sababu amejua kifungu kimoja. Utakatifu si kujua Biblia kama hujui. Utakatifu ni kufanya matendo ya Biblia yanayokuongoza, sio kujua Biblia. Hata wale ndugu zetu wanajua Biblia sana. Unajua, lakini hawatekelezi matendo yale Mungu anasema. Si ni kweli? Yeye anasema imani bila matendo. Juzi niliwaambia, ni jana na juzi, niliwaambia shetani jina lake halisi haitwi shetani. Haitwi shetani wala haitwi pepo wala haitwi sijui jina lingine. Watu wengi walikuwa hawajui. Na nikawaambia katika Biblia kulikuwa na kitabu kinaitwa cha Enoch. Enoch Alienda mbinguni. Enoch, Mungu ndiye alimfanya kuwa Enoch kuwa mtakatifu kwa sababu Enoch alionyeshwa maono yote, dunia yote na vile itaisha na hata moto hata kiama. Ikaeleza upana wa watu wanaoabudu miungu. Na nikakwambia Enoch ni kizazi cha saba cha Adamu. Yeye ndo alisimulia habari ya majitu. Enoch hakufa, alipaa. Lakini katika Biblia hizi haiko hapo. Ilikuwepo zile za kwanza, lakini hizi hakuna, ikang'olewa. Maana ilikuwa inatoa siri zote. Lakini mpaka wa leo wale wanaotembea kiroho wanajua kila kitu. Nilipokuwa gerezani nilikuwa na hiyo Biblia, lakini wakati unajua sikutokea hapa, tulienda kutokea huko. Hata tuliporudi hapa sikujua vitu vingine vilikuwa wapi, but hiyo Biblia nilikuwa nayo, nilikuwa naisoma sana nikiwa ndani, na nilikuja nikapewa tu na hawa missionary wanaotembea magerezani. But kuna nchi zingine bado ziko, hata hapa Kenya kuna wengine baadhi yao naona ni kama wako nayo. Hata hii Ayubu iko mara mbili. Lakini Biblia ila kitu ambacho kinanishangaza, Yesu anasema ati mkishakuwa pamoja na Yesu vizuri kiroho, utajijua siri nyingi sana za mbinguni. Hiyo ndio inapendeza. Hakuna pasta yoyote ambaye umeitwa na Mungu unaweza onea pasta mwenzako wivu ili hali anahubiri habari za Yesu Kristo. Unafaa kumsupport sana, sio kumuponda, sio kumwambia huyo hafai. Haleluya. Na kitu kingine kile alitufunza sisi. Unajua Mungu alitufunza sana. Kuna mahali Biblia ilikuja ikasema katika kitabu cha Methali. Nakumbuka hiyo. Methali 4:20 inasema vizuri sana, linda moyo wako kuliko yote ulio nayo. Linda. Mungu anaweza kukupea kitu katika moyo wako. Nikakupatia dalili za mtu ambaye ameitwa. Mtu ambaye ameitwa huwa hukosi majaribu. Hata ukiwa mhuduma ama ukiwa mshirika, kama una mwito wa Mungu ndani yako, hautajali kusemwa, hautajali kutukanwa, hautajali majaribu, hautajali chochote. Kwa sababu the moment unapoona majaribu ndio moyo wako unazidi kuinuka kuwa na unamwambia Mungu naliweza hili. Lakini ukija ukimuona mtu anaanguka kupitia majaribu, anaposti mwito but hayupo katika mwito. Hakuna siku Yesu alianguka. Hakuna siku akina Petro walianguka. Hakuna siku akina Elia walianguka. Hata kama walikimbilia kwa mapango, lakini walimwabudu Mungu. Mungu akikwambia usiogope, kuwa na moyo wa ushujaa. Haijalishi ni kitu gani kitatokea mbele yako. Maana sio wote wanakupenda.